Asalamu alaikum.
Kwanza kabla tujaanza mniambie mnataka interview ya dakika ngapi?
Ikiwezekana hata lisali moja.
Risali moja. Dakika 60. Na maswali ya dakika 60.
Yapo mengi kabisa.
Basi bismillah.
Haya, semaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona tabasamu sana?
Wewe usinioje utaniharibia swaumu. Salamu alaikum.
Sawa, semaji, tuzungumze kwanza, tuambie maandalizi ya kikosi, hali ikoje? Lakini pia tunafahamu ni mechi ya kisasi kwa upande wa wapinzani wenu. Mara mwisho mliweza kumchakaza kwa goli 3. Tuambie hali ya kikosi na mnakwendaje siku ya kesho?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dodoma tangu siku ya jana, na jana tukapata nafasi ya kufanya mazoezi na leo tena tunafanya mazoezi hapa katika uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao tutakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Maandalizi yamekwenda vizuri hadi kufika muda huu. Wachezaji wote ambao tumesafiri nao wote wapo katika hali nzuri, isipokuwa Yakubu Suleiman bado hajaimarika vya kutosha, lakini wengine wote waliosalia wako sawasawa na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Kucheza dhidi ya Tanzania Prison haijawahi kuwa mechi nyepesi, hasa inapokuwa Simba na Tanzania Prison ama Tanzania Prison na timu nyingine yoyote kubwa. Unapozungumzia timu kongwe, timu kubwa zenye wachezaji wakubwa, zenye uvumilivu mkubwa ni pamoja na Tanzania Prison. Bila shaka wana matokeo mabaya msimu huu, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Tanzania Prison ni timu ngumu na mechi ya sisi dhidi ya wao ni timu ngumu, hasa katika uwanja wa sampuli kama huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Lakini yote kwa yote, sisi tumekuja hapa Dodoma kwa kusudio moja tu la kuondoka na alama 6 katika michezo miwili ambayo tutacheza hapa. Kampeni yetu hiyo tunaanza rasmi kesho dhidi ya Tanzania Prison. Itakuwa ni alama 3 ngumu, lakini kwa machozi, jasho na damu vijana wetu watakwenda kujituma na kujipapatua tuondoke na alama 3. Maandalizi yote yamekwenda vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Sawa semaji, mara tu baada ya kuondoka Kibu hujazungumza mchezaji ambaye alikuwa anaanza mbele ya Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Tuambie maisha bila Kibu ndani ya kikosi yakoje?
Si rahisi sana kumpoteza mchezaji aina ya Kibu. Amekuwa na mchango mkubwa sana, amekuwa ni mhimili mkubwa sana kwenye maendeleo ya timu yetu. Mafanikio tuliyopata Simba kwenye kipindi cha miaka hivi karibuni yana mchango wa moja kwa moja na ubora ama uwepo wa Kibu Dennis Prosper. Lakini Kibu ameondoka, maisha lazima yaendelee. Na sisi kwetu Simba falsafa yetu iko wazi. Mchezaji akipata ulaji sehemu nyingine ni tunamfungulia milango aende akatafute riski, na hiyo ndio imekuwa tabia, hulka na falsafa ya Simba Sports Club. Sisi hatumbanii mtu akipata nafasi ya kwenda kujaribu maisha sehemu nyingine. Lakini Kibu hajaondoka kama mchezaji huru, ameondoka kwa kuuzwa. Mpaka unauza kitu, maana yake ni kwamba umeshafanya assessment yako na ukajua replacement yake ni nani. Kabla ya kufikia maamuzi ya kumuuza Kibu, tukakubaliana ya kwamba mbadala wa Kibu yupo na hivyo tunaweza tukamwachia Kibu na Simba isiwe na pengo la aina yeyote ile. Kibu anacheza kushoto, anacheza kulia. Kushoto na kulia yuko Anicet Oura, yuko Libasse Gueye, yuko Elie Mpanzu. Lakini wakati mwingine Steven Barker kocha alikuwa anamtumia Kibu kama force number 9. Hatuna mashaka yuko Selemani Mwalimu, yuko Jonathan Sowah, yuko Baraka Mwangosi. Kwa hiyo tulifanya assessment tukajiridhisha kwamba tunaweza tukamuuza Kibu, klabu ikapata pesa, mchezaji akaenda kujaribu maisha sehemu nyingine na Simba isipate athari ya aina yoyote ile kiufundi.
Vilio vya upande wa pili umevisikia, lakini semaji unasema kwamba ipo siku mtaamka na kusema kwamba Dickson Job Mwamnyeto sio wa Tanzania.
Sijaelewa. Tumefika kwenye ukabila?
Yes, inasema kwamba nyinyi mmeandika barua kwamba mna hofu na Utanzania wa Damaro. Kwa hiyo msemaji wao akasema ipo siku mtaamka mtasema kwamba Job Baka sio wa Tanzania.
So tungemaliza kwanza ya Dodoma hapa.
Tumalize kabisa Dodoma. Dodoma lakini bado tarehe 25 semaji.
Bado Prison hatujaimaliza kuizungumzia.
Bado mbali.
Bana, tayari kumuona kama disco hiyo. Inamwekua mwekua.
Twendeni maswali wanangu.
Ahmed Ally, labda unawaambia nini mashabiki wa Dodoma kuelekea mchezo wa kesho?
Tuna risali moja hapa tumekubaliana. Kwanza niwaambie mechi ya kesho ni saa 3 kamili usiku. Ni new experience wanakutana nayo watu wa Dodoma sanjari na Simba Sports Club. Hatujawahi kucheza mechi majira kama haya saa 3 hasa katika mji huu wa Dodoma, lakini kwa mara ya kwanza tunakwenda kucheza mechi yetu saa 3 usiku, na hivyo nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba kwamba tuko nyumbani, tuko ugenini against the prison, lakini kiuhalisia sisi tuko nyumbani. Ni wajibu wetu kuiteka Dodoma, ni wajibu wetu kuionyesha Dodoma kwamba sisi ndio wenye huu mji, hivyo wanasimba waje wa kutosha. Muda wa mechi manake ni kwamba mtu umeshamaliza kufuturu. Kwa wale ambao wanafanya ibada ya tarawehe wanakuwa wameshapata tarawehe, wanakuja wanamuona mnyama hapa, mambo yanakuwa bamba. Mara zote ambazo tumekuja Dodoma tumekuwa tukipata mapokezi mazuri sana ya wanasimba hapa. Uwanja huwa unajaa, na sio tu unajaa, uwanja huwa unachangamka kweli kweli, hasa mashabiki ambao huwa wanakaa jukwaa lile ambalo linatazama VIP huwa wanakiamsha mwanzo mwisho. Kwa mimi nichukue nafasi hii ya kualika wanasimba wa hapa Dodoma na maeneo ya jirani waje kwa wingi katika mchezo wa kesho, na of course kesho atakuja kuenjoy pakubwa. Kuna mambo mazuri na makubwa mno yanakwenda kufanyika hapa kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Anicet Oura kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Libasse Gueye kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Clatous Mwamba Chota Chama.
Zanzibari tunaenda
Kufanya nini?
kwenye dabi.
Tunaenda kwa msende na mechi imepangwa.
Sawa sawa.
Sasa hatuna shida.
Mimi semaji ni kurudishe huku mtandaoni bado. Nimeona bwana mdogo upande wa pili anasema kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye anaisumbua sana Simba na mnamuogopa kweli kweli. Semaji hili unalizungumziaje?
Nani? Bwana mdogo? Asa siwezi kujibu mambo ya bwana mdogo.
Basi tuseme Ali Kamwe.
Kwa sababu mimi ni bwana mkubwa.
Basi tuweke jina Ali Kamwe hapo.
Sasa bwana basi ya kwanza ndio inatosha. Vitu vya bwana mdogo havijibiwi na bwana mkubwa.
Okay. Kwa wanaotakiwa kumjibu ni level za kina nani?
Watafute wakina bwana mdogo wenzie. Mimi bwana mkubwa.
Semaji, tumeona pale Instagram umeandika leo wanamkataa Bugatti, alafu wewe
Wanakung'ang'ania.
wanakung'ang'ania, hem tupe kidogo.
Ulikuwa una maana gani semaji?
Hata sijui.
Ilikuwaje mpaka ukacomment hivyo?
Bwana mmoja ametoa maoni yake. Ametoa maoni yake na nini, baada ya kutoa maoni yake kuhusiana na timu yake ya rohoni, mashabiki wenzie wakaanza kumkana, hatukujua, umekuja umetukuta
Wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwenyewe. Sasa mimi niko huyo si mwenzenu huyo, na ashakuwa mtumishi wenu na mlikuwa mnampenda. Sasa na ana kadi kabisa, alikabidhiwa kwenye hiyo klabu yenu hapo bondeni. Sasa inakuwaje mnamkataa? Alafu ukikaa yule amejali yule mwenzetu yule. Sasa pengine mimi kinachoniponza ni akili yangu. Kwa sababu unajua ukiwa na akili nzuri, ukiwa smart, ukiwa maridadi, ukiwa bora kwenye maeneo yako ya kazi na ukiwa mtu wa maana, kila mtu anakupenda.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana, najua kila mtu anapenda kujinasibisha na vitu vizuri. Yaani wewe Betha ukiwa mbaya mbaya hakuna mtu anaweza kahangaika na wewe. Lakini ukiwa kisumari kweli kweli, kila mtu yule Betha wangu yule, yule Betha, Betha, unajua yule.
Ndio.
Kwa labda mimi ubora wangu, umaridadi wangu wa kazi, umahiri wangu unawafanya watamani na mimi niwe wao. Lakini ndio hivyo tena, mambo ya riziki haya. Mimi nimeshapangiwa huku na yule ni wao, wasianze yule ni wao, waache ubaguzi, yule ni wao, yule ni wao.
Wasimkatae.
We imagine unamkataa mheshimiwa diwani alafu unamkubali shetani wa Yanga.
Alafu Kariakoo kabisa.
Wewe utakuwa una akili. Wewe unamkubali shetani au yule mzee wa utopolo alafu unamkataa mheshimiwa diwani sio wenu.
Haijakaa sawa.
Yule ni wao, kufa na kuzikana.
Lakini kazungumza ukweli, kazungumza ukweli kabisa.
Sijui atakachozungumza. Mimi Mimi pale kwenye kuna nini pale? Kwenye kukataana pale ndo napoingilia.
Na nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba hii vita wanainunua kwa sababu yule ni anatokea upande wa umamani.
Yaani yule ni wao, yani yule ni wao, wasimkatae mheshimiwa diwani, ni wao. Yaani yule ni wao, wao ni wamoja, wasikataane, wasianze kubaguana hivi sasa. Yule ni wao. Wote wale, wote wao ni wamoja.
Lakini si umeona mtandao kumechafuka kweli kweli.
Wache wenyewe wachafuke, sisi tuko clean. Na mimi niseme kitu kimoja. Kwa sasa tume concentrate na tumewekeza akili yetu kubwa kwenye michezo yetu hii miwili ya tarehe 22 na tarehe 25. Na hata mwana Simba hataki kuwaza mechi ya tarehe 1 kwa sababu haina maana mechi ya tarehe 1 kama unapoteza mechi hizi mbili ambazo tunatakiwa kucheza hapa. Ukipoteza mechi hizi mbili maana yake umeangusha alama hizo, alama 6. Ina maana gani uangusha alama 6 kwenye vita ubingwa kwa sababu tu ya kujipanga na kuwaza mechi ya tarehe 1? Ukifika muda wake kuanzia tarehe 26 tutaanza kujiandaa na mechi ya tarehe 1 pamoja na maandalizi na mazungumzo yote. Lakini kwa sasa 100% concentration yetu ni kwenye mechi ya tarehe 22 kesho na mechi ya tarehe 25. Na mwana Simba si akafikiri hizi mechi ni nyepesi. Yaani Tanzania Prison usimfikirie kuwa ni mtu mwepesi. Dodoma Jiji usifikirie kama ni timu nyepesi. Hizi ni mechi ngumu, hizi ni timu ngumu kweli kweli. Prison anafanya comeback ya kutoka goli 2-0 mpaka anakwenda kushinda magoli 3-2. Hiyo sio timu ya kawaida, timu ambayo ina uwezo wa kuamka ndani ya mchezo na ikafanya balaa kubwa. Dodoma Jiji tunafahamu ubora waliokuwa nao, kinara wa mabao anatoka kwenye timu yao, ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo concentration yetu wana Simba iwe ni mechi hizi mbili. Tumalize, tuchukue alama 6 hizi ngumu za machozi, jasho na damu, tutaelekea katika hizo mechi nyingine. Hakuna mashaka, muda wake ukifika tutazungumzia, tutajipanga na tutatamba kama kawaida kuelekea katika mchezo, kwa sababu sisi sio wanyonge hata kidogo. Kwa hiyo wana Simba wala yani huo baridi wanaotengeneza wao, yani unajua wale wametengeneza ka pressure alafu wanakaogopa wenyewe hako ka pressure.
Wanasema eti mmeingia ubaridi.
Sisi hatuna mashaka, tunakwenda tunajiandaa, tunamaliza mechi hizi mbili, baada hapo tunaelekea katika mechi nyingine. Sasa hawa wanaojitekenya, hawa ambao wanajisasagula, tuwaache tu. Sisi tuangalie yaliyo mbele yetu, mechi zetu mbili, tukimaliza tutakwenda kwenye maandalizi ya mechi ya dabi, wala hatuna mashaka.
Semaji, huko mtandaoni bwana, unaonekana kuna watu wengi sana wanavita na wewe, na wote hao tunaona wewe mtu mmoja unashindana nao. Tumeona kuna baadhi ya waandishi wa habari umekuwa ukibishana nao hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mmoja wapo Hans Rafael, lakini pia tunaona wasemaji pia karibia wote muda mwingi sana uwaga wanatumia sana kukuataki kwenye mambo tofauti tofauti. Unadhani ni kwa nini ni wewe na unahisi ni kitu gani umewazidi mpaka inakuwa hivi?
Hao wote ni kumbi kumbi tu, kizima taa wanaanguka. Wala usihangaike nao. Wala sina shida nao. Kumbi kumbi tunajua wanaweza kawa wengi, lakini ukizima taa cha unakuta chini. Sasa ndio hao wote ambao wanashindana na mimi, hao ni kumbi kumbi tu. Ni kuzima tu chwa.
Na nimeona Masanza anasema nyie pambaneni vyote lakini msiguse Singida Black Stars.
Sasa wanaigusa hiyo timu na nini? Vitu vingine sasa wanaigusa na nini jamani? Ndio na mimi hata yani
Unakosa cha kusema.
Yani mimi maana hata sijuagi sijui nani. Yani basi tu bana, usije kasema na nani. Lakini watu wengine hawa wana
Yaani kwenye vita yenu, yani msimuhusishe mchezaji yote wa Singida.
Au wanatembea na brand? Wanatembea na brand.
Mtaja Damaro. Kwa mimi piganeni, lakini mwisho wa siku msimuhusishe Damaro na Singida. Yaani vita yenu ni ya kwenu.
Acha tunyamaze tu. Acha tunyamaze tu. Lakini kama kuna uhuni mkubwa umefanyika katika mpira wetu, basi umeanzia Singida.
Sawa sawa.
Itoshe kusema hivyo.
Umetuweka kwenye mabano hapo semaji. Umetuacha kwenye mabano.
Toshe tu kusema hivi.
Huo uhuni ungeudadavua kidogo.
Si unajua sisi watu wakubwa.
Mnafuata protocol.
Tumeona mnachukua wachezaji lakini kutoka kwao pale nini vitu kama hivyo.
Tunachukua. Yuko
Huni gani sasa?
Tena wasemaga wanawapa.
jamani, inatosha. Tunataka tufanye mipango yetu hapa.
Sawa, semaji.
Neno lako sasa Ahmed Ally. Mambo mengi yamezungumzwa mitandaoni. Japokuwa umesema dabi tutaizungumzia siku nyingine. Michezo miwili hii, maombi yako kwa wanasimba kwamba pengine
Mimi maombi yangu kwa wanasimba, of course tunafahamu dabi na pressure kubwa na kila mwanasimba anaifikiria hiyo dabi, lakini kwa sasa hebu tuwekeze nguvu yetu kwenye mechi hizi mbili dhidi ya Tanzania Prison na Dodoma Jiji. Tukishamaliza hizi tutakwenda kwenye mazungumzo na maandalizi ya mechi ya dabi. Na sisi tuwe very smart wana Simba, tuoneshe ukubwa na ukomavu wetu. Tusiingie kwenye ajenda, tusiingie kwenye propaganda za watoto wadogo. Na tunasema hivyo ili kuepusha taharuki. Unajua pamoja na jambo ambalo tunapaswa kufanya ni kuilinda dabi na kulinda mpira wa Tanzania. Sasa tunaulindaje basi kuepusha matamko, kuepusha maneno ambayo yanakwenda kupoteza ile utulivu wa dabi. Kwa wana Simba tutulie, muda utafika, miguu ya wachezaji wetu itakwenda kuzungumza uwanjani. Tukishinda kwa ubora wetu, tukipoteza kwa makosa ya makosa yetu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tusiingie kwenye marumbano na nini, sababu hata hiyo issue unayosema ya huyo mchezaji mwenye uraia, hakuna mahala popote ambapo Simba tumetoka na tukasema bana tumefanya 1 2 3. Kwa hiyo ukimwona mtu anajibu from mitandaoni na sio kwenye mdomo wa Simba. Na kwa mantiki hiyo hata mimi nakosa uhalali wa kuzungumzia sakata hilo kwa sababu bado halijatoka kwenye midomo ya Simba Sports Club.
Ahmed Ally, kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba daku kesho italiwa hapa.
Semaji la mwisho hili hapa.
Mechi inaisha saa 5 hapa, tuna kanga zetu kuku, maisha yanakuwa mazuri, tuna alama zetu 3 hapo, tunamsubiri Dodoma Jiji.
Nyongeza hapa lakini.
Mbili. Ndio maana sisi hatujaumia sana kwa sababu tunafahamu tumefeli msimu huu, lakini msimu unaofuata tutaamka kuelekea katika robo finali. Wengine hawana uhakika kwa sababu akikwambia mwaka huu tumefeli, tutaamka msimu ujao, unamkumbusha na mwaka jana ulifeli, haujaamka msimu huu. Kwa sisi bado tunayo room ya kufanya vizuri kwa sababu sisi kwetu kuishia hatua ya makundi imetokea kwa bahati mbaya msimu huu, lakini wengine huwezi kuita bahati mbaya kwa sababu mwaka jana wewe umo na mwaka huu wewe haumo. Kwa hiyo wao inakuwa ni kamwendelezo. Sisi ni bahati mbaya, lakini we are very sure kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tuna uhakika sisi msimu ujao kufanya vizuri na kurudi robo finali.
Na inaonekana hilo jambo ndio limewaumiza sana, alisema Bugatti kwenye ile interview, aliwasema kule.
Hata sijui.